Ndio maana nikawa nakuja na hamasa sana. Kwa nasema lazima nitekeleze kwanza nilichokuwa kinaniumiza. Nataka Simba iwe giant, ndio iwe club kubwa nchini. Kwa nikamwambia yote mama, changamoto tu za maisha yataisha. Na mimi alivyoingia Mohamed, nikawa naamini uwekezaji ukija sasa tutaanza kubadilika. Na niseme ukweli, mwanzo Mohamed aliona dhamira yangu, very cooperative. Tunakaa tukae siku mbili kupigiana simu, namueleza bwana, mimi mpaka leo lakini sina mkataba, tutakupa, ngoja tumalize mchakato. Nikawa nasubiria, tunakupa toka 2017 mpaka 18 sipewi, siongezeki, bado safari najigharamia. Namwambia Mohamed, inaendaje hii? Hebu basi nionieni huruma. Ah bwana, tutaseti. Magori alijitahidi sana kusema kweli, na 2017 18, yeye alivyoingia 18 19 tukafanikiwa kufika mpaka group stage, tukaenda Champions League. Akataka sio mimi tu, hata baadhi ya management staff wapewe bonus, kwa sababu hawa wana mchango kuhakikisha timu imefika hapa. Timu sio wachezaji peke yake na makocha, hawa nao wana mchango mkubwa. Akawa anasema huyu Haji kama hizi kelele zote alizopiga duo dai season 2 sijui nini na nini, watu wanajaa, anapambana na watu hata shilingi 100 ikaingiliwa huku ikatokea huku, ingilia huku ikatokea huku, yakaisha. Na bahati mbaya akaambiwa, oh bwana jamaa huyu bwana matumizi mabaya bwana, matumizi mabaya, matumizi mabaya. Maskini kaka watu yule, sijui kwa sababu gani, siwezi kusema, lakini kwa hiari yake akaamua kubaki na kazi zake binafsi, ikabidi atafutwe msemaji, no sorry, nini, CEO mpya, akaja Senzo. Wakati huo tayari bibi CEO yeye ndio msaidizi mkuu. Kazi za Simba, hakuwa mwajiri wa Simba, lakini 90% anazifanya yeye za operations za nini, yeye ndo apange hiki, kenda safari yeye ndo hivi. Wako watu watatu, hawa wengine si wataji, naweka akiba ya kesho. Akaingia Senzo. Senzo kaingia 2019, tumemaliza dude lile la Simba Day. Maana ile ukiacha Simba Day ya 2020, hii ya 2019 kwangu mimi na hasa Simba Day ya 2019 ndio ilikuwa best best best. Tumemaliza sasa, Senzo amefika akaniita ofisini. Wakati huo bado hatuna ofisi rasmi, anatumia boardroom ya ofisi ya mwenyekiti wa Mohamed Enterprises. Senzo akanambia, bwana, mimi nimeambiwa moja ya kazi yangu ya kwanza hapa ni kukuondoa wewe ofisini. Watu wameniita, walionifanyia interview nikufukuze. Kwa nini? Nikamwambia nikufukuze tu, hakuna sababu yoyote, yani nisifanye kazi na wewe. Niambia usitaji sababu. Lakini mimi nimewakatalia. Na sababu za kuwakatalia ni hizi mbili. Sijafanya naye kazi, simjui tatizo lake na hamjaniambia tatizo lake. Lakini la pili, huyu mbona mimi wakati niko South Africa ndio mtu pekee ukiacha wachezaji niliokuwa namjua Simba, ndio nilikuwa namsoma mitandaoni. Na nimeona lile dude la Simba Day support anayopata washabiki, nitamfukuzaje? Acheni nifanye naye kazi nimsome. Akafanya kazi na mimi kwa miezi miwili, baadaye akaniita. Nakumbuka alikuwa anaenda Mbeya, akanambia Haji, hebu fikiria leo, sinajua ningejuta mimi kukufukuza wewe kazi. Msaada mkubwa unaoipa klabu ya Simba, achana kunipa mimi kama mtendaji mkuu. Kwa hiyo tukajenga mahusiano makubwa, lakini kila siku Senzo analalamikia complain yake, uingiliwaji wa kazi zake na CEO wa sasa. Every day hapokei, maana kwa sasa hata hapo simu zake hapokei. Sasa wakawa wanamtengenezea michongo, lazima tumuondoe Senzo kwa sababu hatekelezi. Walijua wamemleta ili atekeleze matakwa ya wakubwa. Senzo aligoma, alisema mimi ni professional, nitatekeleza taratibu za kazi, sio matakwa yenu binafsi. Aligoma na ndio sababu kubwa kuingiliwa majukumu yake, kufanya hiki, mwajiri huyu mtoe huyu, Senzo anakataa, fukuza huyu, achia huyu, Senzo anakataa huyu. Na Senzo alipoingia sasa, safari zile zikaanza toka ameanzia Magori, lakini Senzo sasa ikawa permanent, Haji lazima awepo safarini, Na klabu ilipie hoteli, ilipie kila kitu. Haji lazima. Na kwa mara nyingi tunasafiri mimi na Senzo. Na kwenda timu tangulia, tunafika, tunakwenda kukutana na wachezaji nini. Kumbe wale wakubwa kule na waudhi ile. Bahati mbaya Senzo kwa sababu ya kukosa uvumilivu, unachomwa mpaka unakosa uvumilivu, akapelekewa ofa na watani zetu, akaenda Yanga. Mimi niliumia, katika watu walilia. Yaani nikaona mtume nishakuisha hapa, next ni Haji. Nikajua hapa next ni Haji. Si mnakumbuka kama kuna wakati ilishatangazwa kuna mtu anakuja kwa msemaji Simba? Nakumbuka nilikuwa niko Egypt kwenye AFCON. Huku wakafanyisha watu interview. Mimi sipo. Wakanivizia nimeenda kwenye AFCON wakafanya interview. Tayari washatangaza tangaza. Sasa siku Mohamed akanipigia simu. Hebu Haji njoo bwana ofisini, nimshauri kwenye AFCON. Akaambia Haji, hii taarifa zimetoka wapi? Nikamwambia sijui. Tena bora ulivyoniita nikushukuru bwana, mimi naacha kazi. Kwa nini? Ngoja nimuite CEO wakati wote. Sio CEO. Ngoja nimuite Barbara, akaitwa hapa. Imekuwaje issue aje? Haji tunamuondoa atabaki kuwa influencer wa mitandao. Tunamleta mtu mwingine. Mohamed akamwambia what? Akamwambia nini na akili? Alifoka sana. Yaani unamuondoa kwa kigezo gani? Sitaki kusikia jambo hilo. Sitaki kusikia. Ni vipi nyinyi? Mohamed mwanzo mwanzo alikuwa hakubali fitna. Hakubali, alikuwa kila akiambiwa hivi, hakubali kabisa. Sisi lazima useme ukweli ili kwa ile fitna haijakolea. Unajua kila kitu lazima kikolezwe. Kila wakimwambia ili aje hivi, alafu kuna wakati juzi aliniambia bana, unajua mimi watu wengi wa bodi waambia nikutoe, mimi nakataa. Nikamwambia sio watu wa bodi bwana, sema ananiambia mimi Barbara na hao wawili. Ukisema watu wa bodi, wajumbe wa bodi wangapi? Mbele yake nilimwambia sio wajumbe wa bodi, hawa watu watatu hawa. Usiwasingizie bodi bwana. Bodi nimewakosea nini? Sijawahi kuonywa kwa barua, sijawahi kuonywa kwa mdomo, watakwambiaje nitoe? Nitoe kwa kosa gani sasa? Tuache. Lakini baada ya kuondoka Senzo kama nilivyosema, nikajua next me. Na ni kweli. Wakati huo sasa mimi nimeanza mkataba na Azam TV. Naunganisha ile doti ya kwanza nilosema umaarufu na biashara. Ndugu zangu, hili halihitaji mnyonge mnyongeni. Hili linahitaji credit for Azam TV. Hatupo hapa kama bila Azam TV, I swear.
Asante kwa niaba ya Azam TV.
Leo mpira umechangamka ligi ya Tanzania kwa sababu ya Azam TV. Nilirudia wakati nipo Simba na nasema nikiwa sipo Simba. Live tulikuwa tunaipinga huko. Watu watakuwa waendi mpirani. Nika prove wrong kwamba watu mpirani wataenda na live inaonyeshwa. Mbona Ulaya wanaenda mpirani na live? Azam TV wameinvest serious. Sio investment za ujanja ujanja. Wameweka pesa hasa. Huu mkataba wa juzi ambao utawapa kila klabu milioni 500, guys, brothers, ndugu zangu, nawaambia ukweli, ligi yetu mwaka huu kwa baadhi ya mambo yatakuwa imeshaisha. Milioni 500 klabu ya kutoka mkoani ndogo inapanda ligi kuu. Azam. Sasa nilivyoanza biashara na Azam, kwanza kabla mimi ujue jamani, mnaweza mkaniona Haji mtata, lakini mimi muungwana katika eneo fulani, mimi ni muungwana. Azam walinipa ofa ya kutangaza bidhaa zao. Nikasema da, mimi nafanya kazi Simba, ingawa kule sina mkataba, lakini kiungwana bora nimwambie Mohamed kwamba bana, mimi nataka kufanya kazi na Azam. Are you ready nifanye kazi ya kutangaza? Kwa sababu wewe ni mshindani wako wa kibiashara. Akaambia haiwezekani, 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 haiwezekani. Barbara, Barbara, akaitwa Barbara. Nasafiri leo, nakumbuka kwenda Abu Dhabi. Make sure ndani ya wiki unampa contract Haji Manara awe balozi wa bidhaa zetu. Ndugu zangu, miezi 6 Barbara akinipokelea simu, nitakupigia, call you back, I'll call you back. Miezi 6. Miezi 6. Siku moja mama yangu aliniambia ajue chizi. Yaani ofa hii hapa mzigo mkubwa. Huu hawa kwanza hata kuwauliza ulikuwa huna haja. Wewe kama una mkataba nao. Wewe chizi.
Nikamwambia mama, naogopa kusiwe na jambo lolote, conflict of interest. Na nikawa nawaambia viongozi wa Simba, baadhi ya wajumbe wa bodi, Senzo, CEO Senzo, hawa watu wanataka nini hawa? Nikaona nini bwana? Kachukua kalamu na karatasi, kataba ule, nikamwambia nipeni. Nikaanza kuona nikiposti maji ya uhai, bwana mkubwa naye anaweka kunywa maji ya Masafi. Nikiweka kunywa Azam Energy, bwana mkubwa naye anaweka kunywa ndani ya posti yangu kwa kutumia page yake. Siku moja nikamtolea uvivu, nikamwambia sikiza bwana, nyinyi mwapa ofa nyinyi ya kwanza mmeshindwa. Nini unanifanyia fujo? Si umeshindwa, hao wenzio wametoa mzigo. Hao wameweka hela na hela ndefu, sio hela ya kitoto, hela waloweka hawa ndefu. Haya, mimi nataka kuona huo mkataba wako nione, mimi nataka kuubiti. Jamaa wengine wa Simba wakanishauri, baadhi ya viongozi, Haji bwana, kaa na Mohamed mmalize. Nikawapigia wakurugenzi wa Azam. Wallahi sijawahi kuona watu waungwana wanaowazidi wale watu. Hebu fikiri. Nikamwambia jamani, mimi Mohamed ataka mkataba uone ili ya terminate mkataba wetu mimi na Azam. Mnaniruhusu niupeleke? Wakamwambia why not? Haina shida.